Tisona, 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 Tisona.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa katika wilaya ya Newala mkoa wa Mtwara katika kijiji cha Chihuwindi, tumeweza kufika katika Masjidi Salihia na walillahi alhamd. Bahati mbaya tumekutana na wanafunzi wachache ambao kwa niaba ya wenzao wao wamepokea masaf. Wako wapi? Wamepokea masaf kwa niaba ya wenzao. Lakini baada ya hapo muadhini wa huu msikiti, ambapo nyuma ya msikiti ndio madrasa ilipo, wanasomea ndani ya msikiti huu huu, tutamkabidhi mzigo uliobakia kwa niaba ya uongozi wa madrasa na msikiti pia. Shukran, jazakumullahu khairan. Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa bado tupo katika kijiji cha Chihuwindi Newala mkoani Mtwara. Tumefika katika Masjidi Taqwa pamoja na madrasa Taqwa, ambapo walillahi alhamdu tumewapa vijana hawa misahafu na majuzuu, lakini vingine tutamkabidhi imamu kwa ajili ya kuwasilisha kwa wale wengineo, maana tumekuja tumekuta wengine wako malikizo na kadhalika. Inshallah baada ya hapa tutasikiliza neno la shukrani kutoka kwa naibu imam, ambapo yeye atawakilisha Masjidi Taqwa kwa ujumla wake. Shukran.
Alhamdulillah, tunawashukuru Baraza la Waislamu Marekani Tisona kwa kututembelea na kutupa misaada kama hivi misahafu inavyoonekana kukuza Uislamu wetu. Kwa hiyo tunatoa shukurani hizi ili Uislamu wetu uweze kwenda mbele. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunatoa shukurani sana. Kama unavyoona mazingira yetu hapa, msikiti unajengwa na madrasa bado haijakamilika. Kwa hiyo tunaomba kwa misaada yao basi watusaidie ili Uislamu wetu uweze kwenda mbele zaidi.
Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah Salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tunamshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia rahma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha kwa muda huu tumeweza kufika katika kijiji cha Tuvene na tumefika katika madrasa ya Al-Faruq. Kulia kwangu na kushoto kwangu ni maustadhi wa madrasa hii, na pia kulia kwangu ni wanafunzi miongoni mwa wanafunzi wa kiume wa madrasa hii, lakini upande wa kushoto ni wanafunzi wa kike katika madrasa hii. Tunamshukuru Allahu tabaraka wa taala kwa mapokezi mazuri ambayo tumeyapata hapa, na tunatoa kilma cha shukrani kwanza kwa Baraza la Waislamu Marekani pamoja na members wote ambao wamewezesha kutuwezesha kufika katika kijiji hiki na tukagawa. Hii ni baadhi ya misahafu na majuzuu ambayo yatagaiwa katika madrasa hii na maustadhi wake. Tulipokuwa hapa tumepata kuona faida ya maneno ya Al-Imamu Ahmad rahimahullah akizungumzia kuhusiana na elimu. Hapa tulipo ndio madrasa kwenyewe, hapa tulipo ndio madrasa, na hapa nyuma ya bango kuna ubao, ndio ubao ambao wanautumia wanafunzi kusomea. Lau kama mvua itanyesha, basi wanafunzi hawa watatoka wataenda kusoma msikitini, lakini bila ya mvua hapa ndio wanasoma chini ya mti huu. Imamu Ahmad rahimahullah anasema, annasu muhtajuna ila alilm, watu wana uhitajio mkubwa wa ilmu, aktharu min hajatihim ila taami washarabi, kuliko wanavyotarajia. Yani watu wanahitajia sana elimu kuliko mahitaji ya chakula na vinywaji. Lianna taama washarab, kwa sababu vinywaji na vyakula, yuhtaju ilaihi fil yaumi marratan au marratain. Nini vyakula na maji kwa siku unahitajia mara moja au mara mbili. Walilmu yuhtaju ilaihi biadadi lanfas, lakini elimu inahitajika kwa muda wote ambao mwanadamu ataishi. Maana yake ni kwamba mwanadamu akitaka kulala anahitaji elimu, alale kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akihitajia kula anahitaji elimu, akihitaji kuoa anahitaji elimu, akihitaji kuacha anahitaji elimu, akihitaji kwenda chooni anahitaji elimu. Kila jambo ambalo mwanadamu analifanya anahitajia elimu kuliko chakula. Na ndio ndugu zetu hawa Madrasatul Faruq, kwa hitajio lao la elimu, waalim zao wakaona ni lazima tusome kwa namna yoyote ile, wakaamua chini ya mti ama chini ya miti hii ambayo tunaona ndiyo iwe ni sehemu ya kusomea kwao. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala awalipe kila la kheri, kwanza walimu zao, na baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kheri wanafunzi na wazazi pia. Nikisema upande wenu wanafunzi wenzangu, najua baadhi yenu mna ndoto, najua baadhi yenu mna idea ya baadaye mje kuwa kina nani. Ndoto zenu ishini nazo, lakini thaminini elimu ya dini, thaminini elimu ya shule. Bila elimu kina mama hakuna kitu, ndivyo eh? Katika maisha yetu ya dunia, kama tumeona tunahitajia sana elimu kuliko chakula. Bila ya elimu huwezi ukakipata iko chakula, unaweza ukakiona na ukakiacha. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametuashiria kwamba elimu ni sababu ya kuingia peponi pale aliposema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Man salaka tariqan, yoyote mwenye kupita njia, yaltamisu fihi ilman, akitafuta katika njia hiyo elimu, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi hiyo njia ya kupita iwe ndiyo njia ya kwenda peponi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie wote tuliopo hapa elimu iwe ni kikombo chetu cha kwenda peponi. Lakini mtu anapokuwa ni mwenye kufungamana na elimu, tusikate tamaa. Mji wenu wa Mtwara ni mji ambao umetoa wanawachuoni, ni mji uliotoa watu wengi. Katika lile swala tu la kuwa tunasoma, mtu anakuwa anaombewa dua na malaika asubuhi na jioni.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha wa malaikatahu wa ahla samawati wal ardhin, hakika ya Allah tabaraka wa taala, malaika wake, viumbe vya mbinguni na duniani vyote kwa pamoja, wa hatta namlata fi juhriha, mpaka yule sisimizi kwenye kile kishimo chake, wa hatta alhutu, mpaka samaki baharini, la yusalluna ala muallimi nnasi alkhaira, wanamuombea dua yule anayewafundisha watu kheri. Hauwezi ukafundisha mpaka ufundishwe, si ndivyo? Kwa hiyo leo nyinyi mnapofundishwa yazingatieni. Baada ya kuwa mmeyazingatia, ni njia ya nyinyi kuweza kufanikiwa katika maisha haya ya dunia na katika maisha ya akhira pia. Na wala msiumie wala msihuzunike, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun. Msione kwamba kwa nini shule watu wanasoma wakiwa kwenye nini madawati, shule watu wanasoma ndani ya madarasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hii ilmu ni sababu ya nyinyi kuwanyanyueni. Yawezekana mkisoma nyinyi kwa bidii mtakuwa na uchungu kwamba mimi nilisoma chini ya mti, kwa nini watu wasome chini ya mti? Nitapeleka tofali 100 watu wasome. Yawezekana nyinyi mkawa na idea, mtu kawa nani kawa nani, kwamba ni lazima tufanye maarifa ili pale pasomwe. Leo tusidharau ilmu ya dini kwa sababu ati tunasoma chini. Moja. Mbili, kama haitoshi usije ukakatishwa tamaa na watu. Elimu ya shule elimu, na elimu ya chuo ni elimu. Bila elimu hakuna faida ambayo inapatikana. Kwa hiyo jitahidini hapa hapa chini ya mti. Yawezekana akatoka walimu mkubwa, yawezekana akatoka shekhe mkubwa, yawezekana akatoka rais, mbunge na wengineo. Kwa hiyo kubwa kwa upande wenu nyinyi wanafunzi wenzangu, tujitahidini mno kusoma na Allahu tabaraka wa taala atatuwafikisha katika hii kheri. Nikimaliza kwa kina mama wawili watatu ambao mpo katika kikazi kama hiki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanya nyinyi kuwa ndio wasimamizi wakubwa, amewafanya nyinyi kuwa ndio ambao mtawaongoza watoto katika kusoma. Basi msiwakatishe tamaa watoto. Kina mama, himizeni watoto wenu wasome, shirikianeni katika kheri na walimu, shirikianeni katika kila jambo ambalo mtakuwa mnalifanya, na mtarajie radhi za Allahu tabaraka wa taala katika elimu hii. Wala msiseme kwamba mwanangu nasoma anataka asome awe kama nani, bali asome akiwa anatafuta elimu kwa kumridhisha Allahu tabaraka wa taala. Kumuiga mwalimu inafaa, lakini asiseme nisome baadaye nishindane na watu. Leo kumekuwa na majanga, baadhi yetu tukisoma kidogo, basi yule yule mwanafunzi anataka aweke mijadala na walimu zake. Yawezekana katika kijiji hiki, na sio yawezekana, wapo waliotoka kijiji hiki wakaenda kusoma mjini. Yawezekana na nyinyi vijana mkapata bahati hiyo, baadaye isitokee tena yule mwanafunzi akaanza kushindana na walimu zake kwamba hiki kinafaa, hiki hakifai. Kile unachokiona kimekhalifu kanuni zako achana nacho, na kile unachokiona kimeunga Uislamu wako kifanye. Kwa haya mengi niliyoyasema, nimalize na hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ambaye anasema talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta elimu ni jambo la wajibu kwa kila Muislamu mwanaume na kwa kila Muislamu mwanamke. Leo tunawashukuru Baraza la Waislamu Marekani, wameleta hizi nyenzo Qur'ani kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kusomwa. Kila herufi moja ambayo itasomwa, Mtume anasema ni thawabu ngapi? 10. Man qara harfan fi kitabillah falahu hasana walhasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harfun walakin alifu harfun wa lamu harfun wa mimu harfun. Kwa hii Qur'ani, masafu hii moja ambayo inauzwa 5,000, 6,000, 7,000, ambayo mtu ameamua kuileta kila itakaposomwa, lengo anatarajia kupata jema. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabarikie ndugu zetu hawa kwa hii kheri ambayo wameifanya kwetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabarikie na nyie kwa kheri mnaoifanya. Msiache kusoma Qur'ani na msiache kusoma dini mpaka pale ambapo kiyama kitasimama. Wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wabad. Ama mimi kwa jina naitwa Hamis bin Ramadhan. Hamis bin Ramadhan ni miongoni mwa walimu wa madarasa hii ya Al-Faruq ambayo iko chini ya mwalimu wetu Mwalimu Abbas bin Ali. Kwa hivyo nitoe shukurani kwa ndugu zangu ambao mmetutembelea katika madarasa hii na pia kuweza kutupa jambo lilokuwa bora zaidi katika maisha yetu ya kidunia na huko tuendako, kwa kupitia msaada wa Waislamu wa Marekani na
Tisona, Baraza la Waislamu Marekani Tisona.
Baraza la Waislamu wa Marekani Tisona. Hii ni fadhila kubwa mbele ya Allah na ni jambo kubwa mbele ya Allah, jambo ambalo itakuwa ni sehemu kubwa ya sisi kuweza kusababisha kuipata nusra ya Allah, kwa sababu ndugu zetu wameacha mambo yao, muda wao, wakaona iko haja kuweza kututembelea ndugu zao Waislamu na kuja kutupa mwelekeo sahihi wa Uislamu na pia kutusaidia. Kwa hivyo mimi niseme Mwenyezi Mungu akulipeni insha Allah na akupeni kila ilokuwa na kheri, na katika msafara wenu Mwenyezi Mungu aufanyie wepesi wa kila jambo, na kadhalika na sisi Allah tulipe insha Allah kwa baraka ambayo itakayokuwa inapatikana kupitia hichi kikao.
Amin ya amin.
Kwa machache hayo niseme ndugu yangu, karibu. Hii ndo Tuvene.
Naam.
Alhamdulillah, mazingira ulioyaona ndo hayo, lakini sisi tumeona umuhimu wa elimu ya dini, kwa sababu elimu ya dini ni elimu ambayo inasababisha mambo kuwa mazuri ya kila aina. Kwa hiyo kwa kupitia hilo tukaona iko sababu ya kukaa sehemu yoyote tukaweza kufikisha kalima ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atuafikishe kwa hayo ambayo nilozungumza. Alhamdulillah. Karibu imamu wangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina ninaitwa Shuraim Hamis Ramadhani. Alhamdulillah, lakal hamdu washukuru almumajjad wathana ala ni'ami allati biha tatakhithuna lakal mannu wal fadl almu'abbad rabbana wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radha Mwenyezi Mungu zimwendee juu yake, yakul, anasema man kana yarju liqa illahi, mwenye kuwa anataraji kukutana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, falyukrim ahlullah, asi awakilimu watu wa Mwenyezi Mungu. Kila kukasemwa, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, halillahi azza wa jalla ahal, hivyo na Mwenyezi Mungu mwenye enzi na utukufu watu. Kala, Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naam, ndiyo. Kila kukasemwa, man hum ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni akina nani hao ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Ala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahlullah fi dunya, watu wa Mwenyezi Mungu katika dunia, alladhina yakrauna alquran, wale ambao wanasoma Quran. Ala, tambua, man akramahu, mwenye kuwatukuza wao, fakad akramahu Allah, hakika amemtukuza Mwenyezi Mungu. Wa atahu aljanna, atampa yeye pepo. Waman ahanahum, na mwenye kuwapinga wao, fakad ahanahu Allah, hakika amempinga Mwenyezi Mungu. Wa adkhalahu an-nar, atamwingiza motoni. Ya Aba Hurairata, hewe Aba Huraira, inda Allah ahdun, hakuna mbele ya Mwenyezi Mungu yoyote akram, mtukufu zaidi, man hamila alquran, kuliko mwenye kuibeba Quran. Wakala Allahu taala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala kada yasalna alquran, hakika tumefanya sisi Quran kuwa ni nyepesi, lidhikri, ili taja. Fahal min mudakir, je, binadamu unakumbuka? Innama, wakala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, innama, hakika si vinginevyo, min ibadihi, katika waja wangu, alulamau, ni wanawazuoni, bikadri lilqadri. Tunawashukuruni Baraza la Uislamu Marekani kwa kutuletea juzuu, maswafu na vitabu vya elimu. Mwenyezi Mungu awapeni rehema na amani ziwe juu yenu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Udhaifa binti Ali. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Inna lasura lasaifu yustadhau bih muhannad min suyufillahi maslul fi fitatin min Quraishi kala kailhum bibatin man katala maslam zul zalu zala ankas wala kuthuf inda likai wala mil maazil. Amma ba'd. Asubira inda dhulma, kufanya subira zama za dhulma. Alwilatu wastitharihim, ya viongozi kujipendelea kwao. An Usaid ibn Hudhairi, kutoka kwa Usaid mtoto Hudhairi, anna rajula, hakika mtu mmoja, minal amswar, katika amswar, kal, amesema, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ala tastamiluni, mbona haunipi uongozi mimi, kama staamalta fulana, kama ulivyompa uongozi fulani. Kal, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, satalkauna baadi, mtakuja kuta viongozi badala yangu mimi, athratan, kwa ubinafsi, fasubiru hatta talkauni, basi vumilieni mpaka mtapokutana nami, ala alhaudhi, siku ya Kiyama. Rawahu Bukhari, amepokea Bukhari. Ani Ibni Abbas, kutoka kwa mtoto Abbas radhiallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee juu yake. Ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kal, amesema, man kariha, mwenye kuchukia, minal amirihi, kutokana na kiongozi wake, shaia, kitu, falyasbir, basi afanye subra. Fa inna man haraja, hakika mwenye kutoka, minal sultani, kuepukana na kiongozi wake, shibra, shibri moja, mata maita jahiliya, atakufa kifo cha kikafiri. Rawahu Bukhari, amepokea Bukhari. Ya dunia wa ashikuha swallu swallu. Shukuluni Baraza la Uislamu kwa kutupatia vitabu, maswafu, juzu amma na vitabu vya elimu. Mwenyezi Mungu awazidishie pepo duniani na mbele akhera.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Nazlu Sulaiman, Chuo changu kinaitwa Al-Faruq. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ya daha min yahtalaqdi fal ajr alaiha min jinsiha wal jazaa wa idha sakhara Allahu unasa al-sayyid fa innahum sughada. Taharul ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu, haithuma kunta, popote uwapo, watbi sayyatal athana, nalifatishie jambo ovu kwa wema, tamhuha, nalitafutwa ovu hilo, wa khaliqin nas, naishi na watu, bihulqi hasani, kwa tabia njema. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khair, mwenye kujurisha juu ya khairi, falahu, pana kwake yeye, mithlu ajru, mfano wa ujira, failihi, wa mwenye kufanya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawashukuruni Baraza la Waislamu Marekani kwa kutupatia zawadi maswaf, judhuu na vitabu vya elimu. Nawaomba Allah awalipe heri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Samila binti Musa, natokea chuo cha Madrasat Al-Faruq kilichopo kijiji cha Tuvene. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi faddala bani adam bil ilmi wal amal ala jamii al-alam, wassalatu wassalam ala Muhammad sayyidil arab wal ajam wa ala alihi wa sahbihi yanabil ulumi wal hikam. Babun ma ni mlango ambao yustahabu umependekeshwa, an yakula lau, kusema yeye, inda jimaa, zama za kuingiliana mume na mke. An Ibni Abbas, kutoka kwa mtoto Abbas, kala amesema, kala nabii sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ama lau anna adahum yakul, ikiwa mmoja wenu atasema, hina yati ahlahu, zama anazotaka kumwingilia mkewe, bismillah, kwa jina la Allah, Allahumma jannibna shaitani, e Mwenyezi Mungu nilinde na shaitani, wajannibna shaitani, na kilinde na shaitani, ma razaktana, na kile ambacho taturudhuku, thumma kudira bainahuma fi dhalika, kisha kukusudiwa mtoto baina yao, au kudhi ya walada, au wamehukumiwa mtoto, lam yudhrau shaitanu abada, hatomzuru mtoto huyo shaitani maisha. Lawa Bukhari, hadithi hii ameipokea Bukhari. An Abi Hurairata radhiallahu anhu, kutoka kwa Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee juu yake, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kal amesema, man kana yu'minu billahi, mwenye kuamini kwa Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho, fala yudhi jarahu, wala usimuuzi jirani yako, wastaus bin isai khaira, na wahusia wanawake kheri, fa innahunna khalqna, hakika wanawake hao min zuli awaja, wameumbwa kutokana na ubavu wenye kupinda, min zuli alau, ubavu wa juu yake, wa inni dhakhbata tukrimu, na pindi akitaka kunyoosha ubavu wake, kasratau, atauvunja, wa inni talkitau, na akiuacha kutonyoosha, lam yadhal awaja, auachi kuwa wenye kupinda. Fastaus min isai khaira, na wahusia wanawake kheri. Rawahu Bukhari, hadithi hii ameipokea Bukhari. Na washukuruni Baraza la Waislamu Marekani kwa kutuletea zawadi ya vitabu maswaf, juzuu na vitabu vya ilmu. Tunaombeni sana, hali yetu mmeiona, tunasomea kwenye miti, mvua ikinyesha tunakimbilia msikitini. Tunaombeni Mwenyezi Mungu awalipeni kheri.